Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, siku ya leo nipo katika mtaa wa Buduku, kata ya Kahama, wilaya ya Ilemela hapa mkoani Mwanza, na lengo kuu ni kukutana na mwenyekiti wa mtaa huu, hasa swala nzima la sensa. Tunajua tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu kuna sensa kwa kila Mtanzania na ana haki ya kuhesabiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kupiga naye story kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wa kata hii ya mtaa wa Kahama, kata ya Kahama, mtaa wa Buduku na maeneo mengineyo ya Mwanza kwa jumla. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante ndugu David, mtangazaji wa habari zetu. Nashukuru.
Naam, tunaona tarehe 23 mwezi wa 8 tayari kuna sensa inafanyika kwa kila Mtanzania. Pengine wewe kama mwenyekiti sasa, wito gani ambao ama ni kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa wana Buduku na kwa wana Kahama kwa jumla?
Kwanza tu nishukuru kitu kimoja kwamba swala la sensa ni swala ambalo nitambuka na swala ambalo lipo. Nafikiri hili swala la sensa ni swala ambalo tangu hata uumbaji wa Mungu pia lipo. Nakumbuka kwamba kuna mfalme ambaye kule nchi za wenzetu alikozaliwa Yesu Kristo ilileta tafrani kubwa sana, lakini ilikuwa ni swala la kuhesabiwa watu. Wayahudi wakatakiwa wahesabiwe, na ndipo pale alipoambiwa mzazi wa Yesu Kristo kwamba wataondoka kwenda kwenye nchi yao wakahesabiwe. Hii yote ilikuwa ni sensa na ilileta tafrani kubwa sana mpaka watoto kuuawa. Kwa hiyo sisi kama nchi yetu Tanzania hatuoni ajabu na hili jambo tumeshalizoea, tumefanya sensa mara kadhaa. Mimi wito wangu kwa Watanzania, hasa watu wa mtaa wangu wa Buduku, wasiwe na hofu na swala hili la sensa, wawe na umakini tu kuonesha kwamba sensa hii ni haki yao na wanatakiwa kweli wajitokeze na wakahesabiwe. Manake kuna maslahi ambayo yapo kwamba unapohesabiwa share yako inapatikana, inajulikana kwamba tunakuwa na share kiasi gani au tunatengeneza bajeti kiasi gani. Pasipo kutengeneza bajeti sensa, bajeti inaweza ikaonekana kwamba inalega kutokana na kwamba upungufu wa watu fulani au takwimu ya watu fulani inakuwa haikidhi. Kwa hiyo swala la sensa nahitaji niseme na watu wa Buduku kwa mitaa yangu yote kwamba wajitokeze wazima, hata walemavu waliopo mitaani tunawafahamu. Tutatoa taarifa kwamba kuna sehemu fulani labda wapo ambao hawajiwezi, tutahakikisha kwamba ile swala linafanyika.
Na kwa kumalizia tu mwenyekiti, pengine una wito gani kwa wana Kasese na kwa wana Kahama kwa jumla?
Mimi tu niseme kwa sababu sensa yetu itaangukia kwenye tarehe 23 mwezi wa 8. Hata kama ingefika kwenye usiku wa saa 7, 6, watu wawe makini tu. Ukiona hodi, kuna watu wanapiga hodi, hakika usiwe na wasiwasi kwamba labda kuna majambazi au kuna kitu chochote cha fulani. Hili swala lazima tulitangaze lionekane hadharani na lijulikane mapema kabla ya sije kafika usiku saa kadhaa, saa 7, saa 6, hodi hodi mtaani, watu wanaanza kushangaa. Walijue tu kwamba tarehe 24, 23 Agosti 2022 ionekane kwamba hiyo ni sensa ya kitaifa na swala liko wazi. Kwa hiyo naomba tu watu wanamtaa, hasa mtaa wetu wa Buduku, kata ya Kahama, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, wajitokeze na wasiwe na wasiwasi na swala hili.
Asante.
Nashukuru.